Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza ni kwa miezi mitatu, kwa maana ya Oktoba Disemba 2020, imeokoa zaidi ya shilingi milioni 45 na kukagua miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12 katika kipindi hicho cha Oktoba Disemba 2020. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 45 katika kipindi cha Oktoba Disemba 2020. Fedha hizi kiasi cha milioni 45 zimerejeshwa kwa wahusika mara baada ya kuokolewa kutokana na mikopo umiza, marejesho ya mikopo ya Uzinza SACCOS, Amani Group Sengerema, malimbikizo ya makusanyo ya fedha za kodi na service levy katika halmashauri ya wilaya ya Magu, pamoja na fedha zilizofanyiwa ubadhirifu katika kwenye ukusanyaji wa mapato ya hospitali ya wilaya ya Misungwi. Pamoja na kuokolewa fedha hizo, TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kipindi cha mwezi Oktoba Disemba imefanya ukaguzi wa miradi 13 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 12. Kati ya miradi hiyo 13 iliyokaguliwa, miradi 7 inahusu ufuatiliaji wa matumizi ya asilimia 10 ya mapato ndani ya halmashauri kwa ajili ya makundi maalum, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Mradi mmoja wa ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora wa elimu ambao una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 181. Mradi mmoja wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 201. Mradi mmoja wa ujenzi wa nyumba za walimu wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 25. Mradi mmoja wa afya wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Mradi mmoja wa ukarabati wa shule wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 532. Na mradi mmoja wa ujenzi wa jengo la Mahakama Kuu Mwanza wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8.5. Aidha, wakati wa uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa kodi ya huduma service levy, ilibainika kuwa kuna mianya iliyopelekea kodi kutokusanywa ipasavyo kutokana na halmashauri kutokuwa na takwimu sahihi za walipa kodi. Pia kitendo cha maafisa wa halmashauri kukutana moja kwa moja na walipa kodi wakati wa ukusanyaji kodi kuna kusababisha mianya ya upotevu wa fedha za serikali. Hivyo, kutokana na changamoto hiyo, vikao vya washa vimefanyika na kuweka maazimio ya pamoja ambapo imeshauriwa halmashauri itoe elimu kwa wafanyabiashara ya jinsi ya kutunza kumbukumbu na umuhimu wa kulipa kodi. Pia sheria ndogo ndogo za halmashauri zifanyiwe marekebisho ili ziwape mamlaka ya kuwachukulia hatua wafanyabiashara wanaoenda kinyume na utaratibu uliowekwa. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Oktoba Disemba, TAKUKURU mkoa wa Mwanza upande wa uchunguzi imekamilisha uchunguzi wa majalada 14, imefungua kesi 7 na kupokea taarifa 261 za malalamiko ya vitendo vya rushwa. Tufahamu kwamba mapambano dhidi ya rushwa si ya TAKUKURU peke yake. Hata waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla mnayo nafasi kama tulivyosema ya kutoa taarifa, lakini kuna mambo vingine mnaweza kuyafanya huko huko kwa maana ya kuwaelimisha watu wengine kuhusiana na madhara ya rushwa na namna ya kukabiliana nayo.
Katika kata ambazo tumekwenda, kero ambazo tumekutana nazo, kwa sababu kule wananchi kitu ambacho tunategemea waeleze ni zile kero ambazo zinawakumba, ambazo zinakuwa kikwazo kwao kufikia maendeleo. Na unakuta kero moja inaweza kawa inaweza kugusa maeneo mbalimbali. Kwa mfano, katika kata ya Kishiri tulikuta wana kero ya umeme. Kule kwenye kata ya Kishiri, mnajua Kishiri iko wapi? Iko ndani ya manispaa hii ya Nyamagana. Lakini kule hakuna umeme wa TANESCO, hakuna umeme, tuseme umeme ni wa TANESCO. Na wananchi hawana information nzuri ya kuhusu umeme wataupataje. Wenyewe wanajiona kama wako kwenye mazingira ya kijiji kijiji, lakini wako manispaa. Sasa hawajui, unakuta hawana information ya je, kama ninataka umeme nitapata umeme wa REA au nitapata umeme wa huu wa kawaida. Kwa hiyo mwananchi asipokuwa na information nzuri atapata umeme gani, atalipia kiasi gani, ni rahisi sana kuingia kwenye kukumbwa na kero ya rushwa. Kwa hiyo tulichukua mawazo yao Na ni juu yetu sasa sisi kwenda kwenye vile vyombo ambavyo vinahusika na umeme, TANESCO, REA, tumeshafika kujua je, Kishiri kuna mkakati gani wa kuwapatia umeme? Je, watapata umeme wa REA au ni umeme wa kawaida? Je, inabidi walipie kiasi gani? Kwa hiyo hiyo kero ya umeme ipo, tumekutana nayo. Kero nyingine ni mambo ya vitambulisho vya taifa, mnavifahamu NIDA, ni kero ambayo wananchi wanaeleza, wanasema kwamba kila anayekipokea, anayepata, anakipata kwa rushwa. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha wawe na hisia hizo kwamba vinatolewa kwa rushwa. Yawezekana ni hisia zao au ni jambo la msingi au jambo la kawaida.